Jambo Tanzania, kwa majina naitwa Onesmo Mkepule au Nabii Mkatoliki. Leo nachelea kuleteni historia ya nchi ya Irani sehemu ya kwanza. Nchi ya Irani ilifahamika kwa jina la Elam. Kwa nini? Kwa sababu ilitawaliwa na mfalme aliyefahamika kwa jina hilo la Elam. Nchi hii ni nchi nzuri, ilikuwa ni nchi nzuri na ni nchi nzuri mpaka leo inayovutia, nchi yenye wingi wa rasilimali kama gesi, mafuta na rasilimali nyingine, madini ya uranium yapo kwa wingi sana. Kwa hiyo nchi hii ilipendwa na watu, ikawa kivutio cha watu, kimbilio la watu walio wengi. Wayahudi walikimbilia hapa Irani. Waarabu wengi kutoka Misri, kutoka Syria, Pakistan, Uturuki, Palestine na sehemu nyingineko kwingi walikimbilia watafuta hifadhi katika nchi hii ya Iran ambayo leo inafahamika kwa Iran. Kwa wakati huo sasa, kwa wote pamoja wakafahamika kwa jina la Persia. Kwa hiyo hadi utawala wa mfalme Elam ulipokwisha tayari kulishakuwa na mwingiliano mkubwa wa watu waliokimbilia nchi ya Iran, ya Persia. Kwa hiyo ikafahamika kwa jina la Persia na watu wao wakafahamika kwa jina la Wapersia. Na wakati huo sasa wakawa wanatawaliwa na mfalme mwingine aliyefahamika kwa jina la Koreshi. Huyu ni mfalme aliyekuwa na asili ya Kigiriki ambaye jina lingine alifahamika kwa jina la Cyrus. Huyu ni mfalme aliyefanya mambo makubwa ikiwa pamoja na kuwaunganisha hawa Wapersia ambao jina la, ukisoma vitabu vitakatifu vya Mungu, jina lao kwa pamoja wananchi hao walifahamika kwa jina la Waajemi ambao wametajwa katika vitabu vitakatifu vya Mungu. Mfalme huyu alikuwa katili lakini mwenye huruma. Ni mfalme aliyeziunganisha jamii, aliteka Misri, piga Misri akiweka kwenye utawala wake, Uturuki, Iraki, Syria, zote akaziweka chini ya utawala wake. Lakini pia alipambana na mfalme Babylon, alikuwa anawanyanyasa Wayahudi, alikuwa anawatumikisha Wayahudi kule utumwani. Akapiga utawala wake, akauangusha utawala wa Babylon, akawarudisha baadhi ya Wayahudi katika eneo lao la kihistoria kwa maana ya Jerusalem na kwingineko na wengine Palestina. Kwa hiyo sio kwamba Palestina ilikaliwa na Waarabu tu, hapana. Kulikuwa kuna baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa wanaishi Palestina, japokuwa walio wengi baadaye, baada ya kutawanyika sehemu mbalimbali za dunia, wanaporudi kupitia ile movement yao ya Zionism, kwa Kiswahili za Sayuni.